Kamilisha. Take your time. Please. Weka sahihi tu hapo. Yeah, everything is done. Yeah. No. Mr. Victor. Mr. Victor. Mr. Victor. Mr. Victor. Mr. Victor. Victor. Doctor! Doctor!
Kuna nini?
Doctor!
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 Mr. Victor. Mr. Victor.
Mr. Victor nini?
Mr. Victor.
Nini baba Sasha?
Mr. Victor.
Mr. Victor.
Time of death 5:30. Sawa, inabidi mfanyike.
Sasha mimi. Mr. Victor mimi. Mr. Victor mimi. No. No mimi. Sasha mimi. Sasha mimi. Mume wangu mimi. Mr. Victor. Mr. Victor, mnataka kuniaga.
Tokeni nje mami. Sawa.
Mr. Victor mimi.
Poleni sana. Poleni.
Masasha mimi.
Tokeni mtoe nje.
Masasha mimi.
Mtoe nje.
Mume wangu mimi. Mr. Victor mimi. Mr. Victor mimi. Mr. Victor mimi. No, Mr. Victor mimi. Mr. Victor mimi. Mr. Victor mimi. Mume wangu. Mume wangu Mr. Victor mimi.
Sasa
Shikilia mama Sasha.
Mr. Victor mimi.
hawa sikizeni kwanza, sikizeni kwanza, sikizeni, sikizeni, sikizeni,
Masasha mume wangu. Masasha mume wangu.
Tumsikize daktari, tumsikize.
sikizeni, sikizeni, sikizeni kwanza.
Masasha mume wangu.
Tumsikize daktari.
Naambia nifanya juu chini zangu zote, mgonjwa wetu ametuacha. Poleni, poleni.
Mr. Victor mimi. Mr. Victor mimi.
Usilie.
Mr. Victor mimi.
Usilie.
Masasha mume wangu.
Usilie mama, atashughulikia.
Masasha mume wangu.
Atashughulikia.
Masasha mume wangu.
Martin, usiku huu wa manane nenda kalale, kesho warauka kazini. Mbona bado uko hapa?
Mama, nitalala vipi mimi?
Naam, kuna nini?
Nitalala vipi ikiwa rafiki yangu Mr. Victor ameniacha mama?
Pole mwanangu, pole mwanangu, pole mwanangu.
Mama, inaniuma. Inaniuma mama.
Kazi ya Mungu haina makosa na kila mja lazima mauti yampate. Tulia, nenda kalale.
Mama, mbona hukwenda mtu mwingine? Nimejaribu kila uwezo wangu mama mimi. Nimetoa hadi kiungo changu cha ndani mama.
Najua mwanangu ya umma, lakini sahau haya yote, tuanze mambo mengine. We bado una mambo mengi mbele yako ya kufanya. Tafadhali nenda kalale mwanangu, sahau yote.
I wanna know, whoever told you I was letting go of the only joy that I have ever known. Girl, they were lying. Just look around, and all of the people that we used to know, just giving up, they wanna let it go. But we're still trying. So you should know this love we shared was never made to die. I'm glad we're on this one-way street, just you and I. Just you and I. I'm never gonna say goodbye, 'cause I never wanna see you cry. I swore to you my love will remain, and I swear it all over again. And I'm never gonna treat you bad, 'cause I never wanna see you sad. I just wanna share your joy and your pain, and I swear it all over again. All over again.
Pole dadangu, pole pole, tulia tulia, usilie.
Tamwona nani Sasha wangu? Sasha wangu gani?
Najua inauma, lakini Mwenyezi Mungu anampenda zaidi. Pole dadangu, tulia basi, usilie, utaisha nguvu. Naomba utulie, naomba umwachie Mungu.
Mkubwa.
Tafadhali.
Ah, salamu alaikum. Salamu. Marhaba. Ah, niambiaje mtu? Fresh.
Basi pole dadangu. Poleni jamani, msilie.
Sasha wangu mimi.
Jipe nguvu mama Sasha, jipe nguvu jamani, mama Sasha, najua ina uchungu,
Mr. Victor mimi.
Ah, poleni, poleni.
inauma jamani.
Poleni sana.
Sasha mimi baba.
Hii ndio hali ya dunia.
Mr. Victor ameniacha mimi.
Poleni.
Sasha wangu mimi. Tamwona nani Sasha wangu?
Tafadhali.
Tamwona nani Sasha wangu? Sasha wangu yuko wewe.
Sasha jamani, vumilia, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu.
Sasha wangu. Mr. Victor.
Jipe nguvu mama Sasha.
Mr. Victor mimi.
Pole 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 dadangu, pole, kuwa na utulivu, pole.
दिल में कई अरमा बिखरे हुए हैं, यादों की चादर में लिपटे हुए हैं। जिंदगी ये जैसे थम सी गई है, जिंदा हूँ मैं फिर भी किसके लिए। दिल में कई अरमा बिखरे हुए हैं, यादों की चादर में लिपटे हुए हैं। जिंदगी ये जैसे थम सी गई है, जिंदा हूँ मैं फिर भी किसके लिए।
Victor, bye.
Aende salama, muombe dua njema dada.
Bye Sasha, sitakuona tena.
Tulia, tulia, tulia.
Bye Sasha. Mr. Victor ameacha jina.
Hamjambo.
Hatujambo.
Kwanza wacha nitoe pole zangu kwa familia ya Mr. Victor. Poleni sana, najua pia sisi twahisi uchungu, tumepoteza mtu mashuhuri sana. Bila kuongea mengi, ningeweza kumkaribisha accountant. Asanteni.
Habari zenu nyote.
Nzuri.
Ningependa kutoa pole zangu kwa familia na hata kwa wafanyikazi wenzangu kazini. Na sisi kama ofisi tumeamua kugharamikia kila kitu katika mazishi ya Boss Victor yenye atatugharimu kiasi cha pesa fulani hivi kama milioni 2. Kwa hayo machache, Mungu akawe nanyi.
Basi nyamaza mjukuu wangu Damasi.
Babu,
Ndio hali ya dunia.
nikikumbuka yale aliyotenda yako babu, hata sasa sikuamini.
Ni kweli. Najua.
Natamani ningekuwa na uwezo mimi nikaitoa roho yangu nikampatia akawa na uhai.
Najua ulimpenda, ulimpenda sana.
Yaani nisikuwa mimi lakini yako awe mzima babu.
Najua ulimpenda zaidi. Nyamaza mjukuu wangu.
Isitoshe, kumbuka Sasha bado ni mdogo na anastahili kuwa na wazazi wawili.
Ni kweli. Kabisa kabisa. Lakini kazi ya Mungu haina makosa babu. Nyamaza. Nyamaza.
Babu, yaani hata nahisi kama ni ndoto babu. Yaani ningezikwa mimi babu.
Hapana, hapana.
Yaani ugonjwa wa figo unafanya mmalize yako.
Hiyo ndio njia ya kila mmoja, na kila mmoja ataenda kule kwa wakati wake. Nyamaza babu. Ninatoa shukurani kwa ushirikiano wa ofisi na kulingana na gharama vile walivyotuambia kusimamia mazishi ya marehemu. Ninawashukuru sana na wanaongea kwa niaba ya familia. Kwa hivyo ushirikiano wao ni wa muhimu sana. Kwa hivyo tunawashukuru zaidi.
Hamjambo,
Jambo.
ningeomba tumalize na maombi ili tukaweze kusonga mbele. Tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa muda huu umetupatia. Tunakuomba Jehova ukakuwe nasi Baba tunapoendelea na shughuli ya siku ya leo. Baba, tunakuomba ukaweze kumlaza Mr. Victor mahali pema peponi, uweze ukamwongoze na ukamlinde, uweze ukakuwa nasi pia katika kazi zetu za kawaida, na uweze ukatuongoza katika kila jambo tunalotenda duniani hii. Tunasema ni asante na tunaomba na kuamini.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito huu, na kama nilivyokuwa nimetangulia awali, mkutano huu ni wa kutathmini ama kutambua mustakabali wa kampuni hii, na kwa kweli uchaguzi ambao tumeufanya ama mchujo ambao tumeufanya umefanywa tukizingatia uchapakazi na bidii ya mtu binafsi. Kwa hiyo hatujafanya kwa mapendeleo ama kwa kuchaguana, lakini ni kitu ambacho kimefanyika katika uhaki na usawa.
So nitasoma kulingana vile ambavyo mchujo umefanywa. Engineer Ahmed Said atabaki katika cheo chake cha Chief Engineer. Tuko na J Mwasaru atabaki katika nafasi yake ya accountant. Tuko na Sudi Alfani ambaye alikuwa ni software maintenance, atatoka katika cheo hicho hadi assistant general supervisor. Tuko na Shufaa Ali ambaye hapo awali alikuwa kama assistant software manager, atapandishwa cheo hadi senior software manager. Katika nafasi ya general supervisor tulitathmini utendaji kazi wa mtu binafsi na tukapendelea kama kampuni mtu, na pia tukatathmini umakinifu wa mtu akiwa kazini. Kwa hiyo sisi kama kampuni tulikaa na tukaonelea tumchague mdada mmoja ambaye atachukua nafasi hiyo, na dada mwenyewe ni